Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Bibie Zuchu, namzungumzia msanii kutokea lebo ya WCB, amemshukuru sana Patoranking maana baada ya Patoranking kuweza kumtaja kwamba Zuchu ni miongoni mwa msanii wa kike kutokea hapa nyumbani nchini Tanzania ambaye yeye kwenye playlist yake na ameweka repeat ngoma zake, yani ndo msanii wa kike kutokea nchini Tanzania ambaye kwa hivi sasa anamsikiliza sana kuliko wasanii wengine. Kwa upande wa wasanii wa kike ametajwa official Zuchu bibie kutokea lebo ya WCB. Baada ya hapo Zuchu ameandika ujumbe kwenda kwa Patoranking. By the way, nitakusomea kile ambacho amekiandika Zuchu, lakini pia kile ambacho amekisema Diamond Platnumz kwa Zuchu juu ya yeye kuambiwa kwamba anakubalika na Patoranking na mambo mengine mazuri ambayo yanakuja. Karibu sana uni join kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Big up sana kama tayari ulisha kufanya hivyo, na taarifa hizi na nyingine nyingi za kiburudani ama information zote za masuala ya burudani zinakufikia on time kupitia hapa Dan TV. Mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever, and I'm good. How you doing? Karibu sana tuweze kufahamishana na big story ni kuhusiana na Patoranking, kile ambacho alikizungumza, na hii imetokea moja kwa moja kupitia kwenye kipindi cha Clouds FM, nazungumzia XXL ambayo Patoranking alikuwa live kwenye interview ambayo alifanya kupitia kwenye kipindi hicho cha XXL, na miongoni mwa maswali ambayo aliulizwa ama miongoni mwa issue ambayo aliulizwa Patoranking ni kuhusiana na msanii gani wa kike kutokea nchini Tanzania ambaye yeye anamsikiliza sana ama amekuwa akimsikiliza, na kwa kifupi tuseme kwamba anamkubali. Majibu ya Patoranking moja kwa moja yalikwenda kwa msanii wa kike kutokea lebo ya WCB, namzungumzia Bibie Zuchu, ndiye ambaye alitajwa ama Patoranking alimention Zuchu na kusema kwamba Zuchu ama msanii wa Diamond ambaye ni Zuchu ndiye msanii wake wa kike kutokea hapa nyumbani nchini Tanzania ambaye anamsikiliza sana. Kwa hiyo maanake ni kwamba kwenye playlist ya Patoranking kwenye gari hivi ama akiwa nyumbani, inawezekana ngoma ama track za Zuchu zipo kwenye repeat, yani anazisikiliza mara nyingi zaidi. Kwa hiyo hilo ndio swali ambalo aliulizwa. Sasa baada ya kujibu hivyo ama baada ya majibu ambayo Patoranking aliyatoa kuhusiana na Zuchu na kumtaja yeye kwamba ndiye msanii wa kike ambaye anamkubali, lakini pia ndiye msanii wa kike ambaye anamsikiliza zaidi kwa hivi sasa, Zuchu kupitia kwenye page yake rasmi kabisa ambayo kwa sasa hivi na blue tick, naizungumzia official Zuchu, tayari yuko verified kwenye Instagram. Alichukua ile video ama aliposti video ambayo kutokea XXL ya Clouds FM na akaiandikia caption ama akaandika ujumbe kwenda kwa Patoranking. Naomba ruhusa ni isome kama ambavyo ameiandika official Zuchu. Akaandika, "Oh my God, thank you so much." Then aka mention Patoranking for your support. I really appreciate this. This means a whole lot coming from you. Then akamalizia kwa kuandika WCB for life, kwa kumshukuru Patoranking akimwambia asante sana kwa kukubali, lakini pia kwa kuendelea kuweza kusapoti. Hii ina maana kwamba kwa ujumla kuna vitu vikubwa ambavyo Vitakuja ama vitu vingi ambavyo vinakuja kutokea kwako. Ndivyo ambavyo Zuchu ameandika ama aliandika kupitia kwenye page yake ya Instagram. Sasa Diamond Platnumz alicomment ama alisema jambo, kwa sababu kucomment ni sawa tu kwamba ndicho ambacho amekizungumza Diamond Platnumz baada ya Zuchu kuweza kutajwa kwamba ni miongoni mwa msanii wa kike ambaye Patoranking yeye anamkubali sana. Diamond aka comment na kumwambia it's time to drop another hit Zuchu. Ndivyo ambavyo amecomment Diamond, ama ndicho ambacho alicomment Diamond Platnumz, na Zuchu amereply ama alimjibu Diamond na kumwambia kwamba it's time boss, then akaweka mikono juu hivi kama pia na kubali. Lakini pia Queen Darleen amecomment ama ni miongoni mwa mtu ambaye alicomment na akaweka vimoji vya fire fire hivi, halafu Lava Lava pia alicomment na kuandika WCB for life, ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia mwingine anasema kwamba mama, hongera sana. Huyu ni Angel Nyigu, ndivyo ambavyo amecomment hivyo ama ndivyo ambavyo amemwandikia. Lakini kule Kuleja anasema hongera Zuchu, hii ni kitu kikubwa sana kwako. Halafu Joseph underscore JRS1 anasema kwamba worldwide Zuchu, ndivyo ambavyo amecomment na amempongeza. Mwingine anasema kwamba ngoja nisome kingine ambacho ameandika ama watu ambavyo wameandika. Mwingine anasema kwamba hongera sana Zuchu kwa ambayo una yafanya taratibu taratibu tayari umeshaanza kueleweka. Mwingine Mapendo anasema hongera Zuchu, respect, una nyota yako. Haya, mwingine anasema hongera Zuhura, kaza buti, wataelewa tu. Na watatu wa mwisho ama wawili wa mwisho ambao najaribu kuweza kuangalia kile ambacho wameweza kuweza kucomment, anasema yani hapo walikuwa wasanii wao kina Mario. Haya sawa. Mwingine anasema kwamba bwana bwana, halafu akaweka emoji tu za fire hivi. Ndivyo ambavyo amecomment na wengi wameonyesha kuweza kumpongeza ama kuweza kumpa gwara Zuchu kwa kubalika ama kile ambacho Patoranking amekizungumza ama alichokizungumza kuhusiana na msanii huyo. Miongoni mwa wasanii ambao kwa hivi sasa kweli iko wazi, huwezi kukataa, Zuchu anafanya vizuri kwa upande wa wadada ama watoto wa kike, ni miongoni mwa msanii ambaye anafanya vizuri zaidi, lakini pia nafikiri kuna makubwa ambayo yanakuja ama makubwa ambayo ataendelea kuweza kuyafanya, kwa sababu sehemu aliyopo ni sehemu sahihi, naweza kusema hivyo au nathubutu kuweza kusema hivyo. Kwa hiyo atafika mbali na pengine tutarajie kuweza kuona ama kusikia kuna kolabo kati ya Zuchu pamoja na Patoranking, kwa sababu pia Patoranking by the way ni msanii mkubwa sana kwa Afrika ukimzungumzia, ama tukisema tuanze kuzungumzia kuhusiana na Patoranking. Kwa hiyo ni msanii ambaye anafahamu kitu gani anachokifanya, na kumtaja Zuchu, kuna wasanii wengi sana hapo. Wasanii wangapi Bongo ama tunao wasanii wangapi wa kike, lakini yeye amemwona Zuchu na akamention na kusema kwamba ndiye msanii ambaye anamkubali na ndiye msanii ambaye anamsikiliza kwa hivi sasa. Maybe tutarajie hivyo kuona kolabo au kusikia kolabo kati ya Zuchu pamoja na Patoranking, na itakuwa kolabo ya kwanza kabisa ya Zuchu ya kimataifa ama ya kufanya nje ya Bongo na msanii ambaye ni mkali pia. Diamond ameshafanya kazi naye, anafahamu kuhusiana na ukali wa Patoranking, lakini pia kazi za Patoranking zinafahamika. Si hakuna haja ya kusimulia kuhusiana na maajabu ambayo amekuwa akiyafanya Patoranking. Kwa hiyo tukae mkao wa kula, na Diamond ambaye ndiye bosi amesema kwamba ni muda Mwafaka wa kuweza kushusha hit nyingine kutoka kwa Zuchu. Inawezekana ikawa ni kolabo inakuja, tusubirie tuone itakavyokuwa. Wa kwanza utakuwa ni wewe kuweza kufikiwa na information zote. Nikukumbushe na nikuombe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa nazo hizi kwa urahisi zaidi. Una chochote cha kushare na mimi ama kuniandikia, basi unaweza kunifollow au kunimention kwenye Twitter pamoja na Instagram kwenye page yangu rasmi, natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA. Eva ya Kiswahili itakuwa ni mpango mzima.